Mheshimiwa Waziri, kwanza ni kushukuru kwa kuja kwenye ziara yetu hapa mkoani, ambayo ziara hii utakuwa na, najua umeamua utakuwa unaifanya, unaenda unarudi, unaenda unarudi, nimekukubalia. Kwa hiyo nikasema nitoe ripoti kidogo ya mkoa na baada hapa twende kufanya kazi huko kwenye site kwenye manispaa yetu ya Iringa. Mheshimiwa Waziri, utangulizi, mkoa una eneo lenye jumla kilomita za mraba 35,743, ambapo kilomita za mraba 33,038 ni nchi kavu, kilomita za mraba 2,704.2 ni eneo la maji. Mkoa wetu na wilaya tatu, wilaya ya Iringa, Mufindi na Kilolo. Kuna halmashauri tano ambazo ni Kilolo, Mufindi, Manispaa, Mafinga na Iringa DC. Mkoa umegawanyika, una tarafa 15, kata 106, vijiji 360, mitaa 222, vitongoji 1859. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu iko shwari, hatuna matukio makubwa na kila kitu inaenda vizuri. Lakini pamoja na pia hakuna changamoto za kisiasa na utawala bora tunaendelea kuimarisha vizuri, pamoja na changamoto ya uhaba wa watumishi kama asilimia 28.8. Mheshimiwa Waziri, ukusanyaji wa mapato kwenye mapato kutokana na TRA kwenye mwaka uliopita 2021/22 ilikuwa asilimia 92 ya lengo, 22/23 asilimia 98 ya lengo, 23/24 tulifika asilimia 98 ya lengo. Aidha, mwaka huu ni nia yetu tutafika asilimia 100 ya lengo. Makusanyo ya TRA mkoa wa Iringa ni kama ambavyo nimeonyesha hapa kwenye jedwali ambayo nadhani unalo. Mwenendo wa makusanyo ya mapato ya ndani katika halmashauri tunaendelea vizuri, kwa maana kwa mkoa tumefika asilimia 77.4. Kwa maana ya makusanyo yanaenda vizuri zaidi. Lakini pia mwenendo wa bajeti 2021/22 hadi 22/23 mkoa wetu umepata zaidi ya bilioni 877 na milioni 508,821 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Pia mwezi Juni shilingi miradi ya maendeleo tumepata bilioni 818 350 509 660 zilizokuwa zimepokelewa. Aidha, katika bajeti ya mwaka 23/24 sekretariati ya mkoa wa halmashauri tumeidhinishwa bajeti ya bilioni 239.7. Mwezi Juni 2024 jumla ya shilingi bilioni 218.9 zilipokelewa sawa na asilimia 93 ya bajeti nzima ya mwaka huo unaohusika. Kuna mwenendo wa bajeti katika mkoa wetu na jinsi tulivyopokea fedha iko hapo kwenye jedwali letu. Hali ya uzalishaji wa uchumi na uchumi mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, pato la mkoa regional GDP at current market price limeongezeka kutoka trilioni 3.69 mwaka 2016 hadi trilioni 5.358 mwaka 2022. Pato la mkoa huchangiwa kwa kiasi kikubwa na mashamba ya chai, viwanda vya chai, mazao ya misitu, viwanda vya mbao na tumbaku. Aidha, wastani wa pato la mkazi per capita income imefikia shilingi milioni 4.4 mwaka 2022 kutoka shilingi milioni 3.5 mwaka 2015. Kufanya sasa mkoa wetu wa Iringa ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam kwa mujibu wa GDP hizi takwimu za NBS. Shughuli kuu za uchumi katika mkoa wa Iringa ni kilimo, ufugaji, upasuaji wa mbao, uvuvi, biashara, ajira za ofisini na viwandani. Kwa sekta ya kilimo inachukua asilimia 82 ya shughuli zote za uzalishaji zinazofanyika katika mkoa wetu. Pia ufugaji wa samaki na mifugo unafanyika katika mkoa na una jumla mabwawa 1823 yanayotumiwa kwa shughuli za uvuvi na kuna wavuvi wapatao 3274. Aidha, idadi ya mifugo wakubwa kwa maana ng'ombe, mbuzi na kondoo imeongezeka kutoka mifugo 536,698 mwaka 2015 hadi kufikia mifugo 607,392 2024. Na uzalishaji wa maziwa umeongezeka kutoka lita milioni 21 na 94,375 mwaka 2015 mpaka kufikia lita milioni 52,486,846. Na hali ya uzalishaji katika mkoa nimeweka hapo kwenye jedwali. Mkoa wa Iringa pia una rasilimali nyingi za maliasili kwa pamoja na misitu ya asili yenye ukubwa wa hekta 460,416 na misitu ya kupandwa yenye ukubwa wa hekta 181,000. Sekta ya misitu kwa mkoa wa Iringa ni sekta muhimu sana kwa kuwa wananchi hupanda miti kwa wingi na kukuza uchumi wao na kwa kutunza vyanzo vya maji. Kwa msimu wa 23/24 mkoa ulilenga kupanda miti milioni 41.500. Hadi kufika Juni 2024 tumepanda miti milioni 42,132,403 sawa na 101%. Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Iringa una jumla wa vyama vya ushirika 188 vyenye mitaji yenye thamani ya shilingi bilioni 14.9 ambao umetokana na hisa, shilingi bilioni 4.2 ni akiba na bilioni 9.1 ni amana za shilingi za mkoa wa Iringa. Jumla ya vyama vikuu ambavyo ni IFCU pamoja na Nashtuku Limited. Mkoa wa Iringa una jumla ya viwanda 2747 ambapo viwanda hivyo vikubwa ni 32, viwanda vya kati 51, viwanda vidogo 186 na viwanda vidogo zaidi 2478. Vile vile mkoa umebainisha fursa 8 za uwekezaji katika sekta mbalimbali zikijumuisha ujenzi wa hoteli za kitalii, ujenzi wa kumbi za mikutano ya kimataifa, uanzishwaji wa viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali ya mbao, uanzishwaji wa mashamba makubwa ya mboga mboga na matunda, uanzishwaji wa viwanda vya kutengeneza vifungashio, uanzishwaji wa viwanda vya kusindika parachichi, uanzishwaji wa mashamba makubwa ya miwa na kiwanda kusindika sukari, uanzishwaji wa mashamba makubwa ya kuzalisha mitamba. Pia mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa yenye madini ya aina mbalimbali ambayo yanapatikana katika sehemu tofauti za mkoa huu. Takribani wananchi 3,000 wanajishughulisha na katika sekta ya madini. Uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi. Serikali imeendelea kuwaunganisha wajasiriamali wadogo na taasisi za fedha. Kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2024, jumla ya kaya 31,144 zimenufaika na mipango ya kunusuru kaya maskini. Mpango huu unatekelezwa katika vijiji 360, mitaa 222. Kati ya Julai 22 hadi Juni, mkoa umepokea zaidi ya shilingi bilioni 30.5. Kati ya fedha hizo ni shilingi bilioni 25.3 zililipwa kwa wanufaika na shilingi bilioni 5.1 zimepokelewa kwa ajili ya usimamizi wa utekelezaji wa programu. Aidha, katika mwaka 23/24 halmashauri zilifanikiwa kupeleka jumla shilingi 2.4 bilioni kwenye akaunti za mikopo ili kukopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Elimu, idadi ya shule za msingi zilizopo ni jumla ya shule 582. Serikali ziko 523, zisizo serikali ni shule 60. Aidha, mkoa una shule za sekondari 210, serikali 138, zisizo za serikali ni 72. Shule za sekondari zenye madarasa ya kidato cha 5 na 6 ziko shule 36 ambazo 24 ni za serikali, binafsi ni 11. Vyuo vya walimu viwili, vyuo vikuu vitano na chuo cha VETA kimoja. Hali ya elimu ya msingi, mkoa una jumla mahitaji ya vyumba vya madarasa 6195, yaliyopo ni 4789 na upungufu ni 1431. Mahitaji ya nyumba za walimu ni 5024, zilizopo ni 2229, tukiwa na upungufu wa nyumba 2887. Mahitaji ya matundu ya vyoo ni 11,065, yaliyopo ni 8489, upungufu ni 2532. Na mahitaji ya madawati ni 113,079, yaliyopo ni 95,698, upungufu ni 17,803. Mkoa umeendelea kuhakikisha miundombinu na samani vinapatikana katika shule ili kuboresha mazingira ya utoaji elimu. Ufaulu wa mkoa umekuwa ukiongezeka kutoka asilimia 89.9 2022 hadi asilimia 90.74 2023. Elimu ya sekondari. Hadi kufika Juni 2024, mkoa una jumla ya shule za sekondari 208, za serikali 136, binafsi 72. Aidha, jumla ya shule 35 zina mikondo ya kidato cha 5 na 6. Ambapo kati ya shule hizo 22 ni za serikali, 13 zisizo za serikali. Mkoa una vyumba vya madarasa 2284 ikilinganishwa na mahitaji halisi ya madarasa 2193.
Nyumba za walimu zilizopo ni 638 ikilinganishwa mahitaji ya nyumba 3215. Tukiwa na upungufu wa 2577. Matundu ya vyoo yaliyopo ni 3071 na ukilinganisha mahitaji 3752, tukiwa na upungufu wa matundu 681. Mkoa umekuwa ukifanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4, kidato cha 6 kwa kipindi cha 21 hadi 23. Mkoa ufaulu umepanda kutoka asilimia 91 hadi asilimia 91.8 kwa mwaka 2023. Kwa mahitaji kidato cha 4. Faulu mtihani kidato cha 6 kimkoa umepanda kutoka asilimia 99 mpaka asilimia 100 mwaka huu. Pia mkoa una jumla ya shule 162 zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile mkoa una vyuo vikuu na taasisi za elimu. Mkoa unaendesha programu ya elimu ya watu wazima, elimu ya nje ya mfumo rasmi, ambapo tuna jumla ya vituo vya MEMKWA 45 na shule za msingi zilizopo. Shule 512 zinatoa chakula cha mchana, uji, wali au kande, sawa na asilimia 90.76. Afya, lishe na ustawi wa jamii. Mkoa una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 360, zikiwemo hospitali 10, vituo vya afya 43, zahanati 269, kliniki 24 na maabara binafsi 14. Aidha, mkoa una hospitali ya rufaa moja na hospitali ya Tosamaganga ngazi ya mkoa moja. Kuna jumla ya nyumba 338 za watumishi kutokana na upungufu wa nyumba 123. Mkoa una jumla ya watumishi wa afya 1980, kati ya watumishi wanaotakiwa 4316 wanaohitajika. Kwa hiyo tuna upungufu wa asilimia 54.12. Kwa mwaka wa 23/24 kiasi cha shilingi bilioni 13.06 kimetumika kwenye ununuzi wa bidhaa za afya. Shilingi bilioni 9.5 zimelipa bohari ya dawa MSD, shilingi bilioni 3.4 sawa na asilimia 26 za dawa zimenunuliwa kwa washitiri, ambapo kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 3.1 kutoka kwa mapato ya ndani, bilioni 9.9 ni kutoka serikali kuu. Pia mkoa una jumla ya vituo 299 vinavyotoa huduma za afya ya uzazi na mtoto ambao ni sawa na asilimia 96.1 ya vituo vyote. Idadi ya wazee waliopatiwa vitambulisho vya kuwawezesha kupatiwa matibabu bila malipo ni 45,849. Jumla ya wazee wasiojiweza 10 kati ya watu 53 sawa na asilimia 18 wanaishi katika makao maalum ya wazee yanayomilikiwa na watu binafsi wakipatiwa huduma za msingi za chakula, malazi, mavazi na matibabu. Aidha, tumeshughulikia matukio ya ukatili yaliyojitokeza yapatayo 656. Kati ya hayo ya watoto ni 438, ya watu wazima 222. Huduma za maji na maji mijini na vijijini. Vijiji vilivyofikiwa na miundombinu ya maji ya RUWASA ni vijiji 303 sawa na asilimia 84.1 kati ya vijiji 327 vinavyohudumiwa na RUWASA. Vijiji visivyo na huduma ya maji ya uhakika ni vijiji 51 tu, na ni matarajio yetu tunapofika Desemba mwaka huu tutakuwa tumevipunguza sana. Vijiji vilivyo na huduma ya uhakika ni 276. Kati ya hivyo vijiji 256 vinahudumiwa na skimu ya mtandao wa bomba, 20 vinatumia visima vifupi na kati. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi kwa mkoa wa Iringa imefikia asilimia 83. Jumla ya wakazi wanaopata huduma ya maji safi na salama bomba kupitia mamlaka ya maji safi na salama na usafi wa mazingira mjini Mafinga MAUWASA ni wakazi 70,609 sawa na asilimia 57.7 ya wakazi wote walio katika eneo la mji wa Mafinga. Huduma ya maji safi itolewayo na IRUWASA kwa manispaa ya Iringa imefikia asilimia 97 ya wakazi wa manispaa ya Iringa. Wakati huduma hii imewafikia asilimia 85 ya wakazi wa Kilolo, asilimia 70 wakazi wa Ilula mjini. Mkoa wa Iringa una barabara zenye urefu wa kilomita 6379.72. Kati ya barabara hizo, barabara za lami ni kilomita 610.73 sawa na asilimia 9.6. Barabara za changarawe ni kilomita 2220.63 sawa na asilimia 34.8. Barabara za udongo ni kilomita 3543 sawa na asilimia 55.6. Aidha, wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Iringa wanahudumia kilomita 1217.71 ambapo kilomita 435.53 kati ya hizo ni za lami, kilomita Kilomita 782.18 ni changarawe. TARURA inahudumia halmashauri tano za mtandao wa barabara wenye urefu wa jumla ya kilomita 5162. Katika urefu huo lami ni kilomita 175.2, changarawe ni kilomita 1438.45, udongo ni kilomita 3547.10. Jumla ya kilomita 3779.64 za barabara zinazosimamiwa na TARURA ambazo ni sawa na asilimia 73.62 za mtandao wote wa Iringa zinapitika bila shida kwa mwaka mzima. Kilomita 1361.7 sawa na asilimia 26.38 zinapitika kwa shida wakati wa kiangazi na wakati wa masika hazipitiki kabisa. Usambazaji wa umeme. Mkoa wa Iringa kupitia ofisi ya meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO unahudumia jumla ya wateja wa umeme 144,000. Kati ya hao wateja wakubwa ni 184. Mkoa una vituo viwili vya kupoza umeme kutoka msongo wa kilovolt 222 kwenda msongo wa kati wa kilovolt 33 katika eneo la Tagamenda Iringa Manispaa na Mgololo halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Vituo hivi vya kupoza umeme na kwa pamoja vina uwezo uliosimikwa wa megawati 92. Mahitaji ya juu ya mkoa wa sasa ni megawati 36 sawa na asilimia 36 ya uwezo wa vituo hivi. Aidha, katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2024 zoezi la usambazaji wa huduma za umeme vijijini kupitia REA imeendelea kuelekezwa kwa kasi kubwa. Serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 105.3 na dola za Kimarekani milioni 10.57 kwa ajili ya kuvipatia huduma vya umeme vijiji 279 vilivyoongezeka kutoka vijiji 81 ya mwaka 2015 kufikia vijiji 360. Hadi kufika 2023 vijiji vyote vya mkoa wa Iringa sawa na asilimia 100 ya mkoa wa Iringa vilikuwa vimeshafikiwa na huduma. Kwetu sisi tunataka kwenda kwenye vijiji, tumemaliza. Viwanja vya ndege. Mkoa una kiwanja kimoja cha ndege cha Iringa, Iringa Airport Nduli, kilichopo katika manispaa ya Iringa. Viwanja vidogo viwili kwa ajili ya kutua ndege ndogo vilivyopo eneo la JKT Mafinga na Igowole katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Upanuzi wa kiwanja cha ndege ya Iringa tayari umekamilika. Usimamizi wa ardhi, mipango miji, upimaji na vijiji. Mheshimiwa Waziri, mkoa unasimamia masuala ya ardhi ambapo shughuli mbalimbali zimefanyika, ambapo viwanja vilivyopimwa vimeongezeka kutoka 20,866 mwaka 2015 hadi kufika viwanja 69,145 mwaka 2023/24, ikiwa ni ongezeko la asilimia 30.18. Pia mashamba yaliyopimwa yameongezeka kutoka 254 hadi mashamba 464, ikiwa ni ongezeko la asilimia 54.74. Hati za milki za kisheria zilizotolewa zimeongezeka kutoka hati 6,466 hadi kufika hati 29,661, ikiwa ni ongezeko la asilimia 235. Aidha, hati za kimila zilizotolewa zimeongezeka kutoka hati 19,780 mwaka 2015 hadi kufika hati 149,926 mwaka 2023/24, ikiwa ni ongezeko la asilimia 657. Idadi ya vijiji vyenye mipango miji na matumizi ya ardhi imeongezeka kutoka vijiji 131 hadi vijiji 271 kati ya vijiji 370 vilivyopo. Vilevile zoezi la urasimishaji linaendelea kutekelezwa katika halmashauri zote tano za mkoa wa Iringa kupitia miradi ya Mkurabita na uchangiaji wa wananchi wenyewe. Hapo jumla mitaa 40 yenye makazi 25,336 yamerasimishwa. Mkoa unaendelea kusimamia miji yote inayochipuka na kuhakikisha inafanyiwa tathmini kikamilifu kupunguza ukuaji wa makazi au miji isiyopangwa. Tayari mkoa umeainisha maeneo 13 katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, Kilolo, yote yanakuwa kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Waziri, mwisho, miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa katika sekta za afya, elimu, barabara, umeme, maji, kilimo na ufugaji kupitia halmashauri zote na taasisi zilizo ndani ya mkoa. Miradi hiyo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji na mingine imekamilika katika mwaka unaoisha 2023/24. Aidha, iko miradi mingine utekelezaji wake unaanza baada ya kupokea fedha katika mwaka 24/25. Miongoni mwa miradi hiyo, Mheshimiwa Waziri, utaitembelea na utatoa ushauri wako, utatoa maoni na tuko tayari kuchukua maelekezo yako kwa kufanikisha miradi hiyo. Mheshimiwa Waziri, Mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita kwa kutoa fedha nyingi zinazowezesha miradi mingi kutekelezwa. Wana Iringa tunamshukuru sana, tunakushukuru sana kwa kutembelea Iringa na kukaribisha Iringa katika mkoa wetu. Lakini pia watu wa Iringa utupelekee ujumbe wetu. Tunaamini tunalo deni kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye maendeleo ya mkoa wetu. Na sisi tukiongozwa na mimi na uongozi wote wa mkoa, naendelea kukuambia, mwambie Rais deni hili tutalilipa. Na deni hili tutalilipa kwa installment mbili. Installment ya kwanza tutailipa tarehe 27 Novemba mwaka huu. Lakini installment ya pili tutailipa mwakani anakaenda kwenye uchaguzi. Installment ya pili kwa sababu tumechelewa tutailipa na interest. Hii ndio kazi tunayojipanga nayo. Asante sana kwa kusikiliza. Karibu sana Iringa.